Mwanatuona juzi tu Uthaymeen katika fatwa yake, na iko hapa, lakini kwa ufupi aliulizwa masala kama haya, akasema kila mmoja afunge saumu ya Arafa kwa mwandamo wa mwezi wake. Ikiwa wewe mwezi wenu umetangulia haji, kwa hivyo wewe utafunga tarehe 9 yako ambayo kwamba Maka ni tarehe 8, watu hajasimama. Na ikiwa imechelewa kwako, basi funga tarehe 8 ambayo kwamba ni Idi Maka. Hii fatwa na niko hapa na tabuni ziko katika mtandao iko. Na suala ambalo kwamba utaliona ni zito, lakini ni suala ambalo kwamba halina mashiko, kwamba leo mtume angaweko, leo mtume angaweko siku hizi, siku ya teknolojia ya madishi na masimu, tukamuona mtume amesimama kule Arafa, si kama leo hivi. Je, utafunga ufungi wewe? Yani jawabu la haraka haraka kwa ule ambao kwamba hafikirii, ataona madamu mtume na ndiye kiongozi wetu na amesimama kule, kabidi mfunge. Sivyo? Mimi kiloto kaniuliza mimi ningekwambia hatufungi. Tafanyaje mtume amesimama? Madamu mtume imepatikana madishi kuonekana na masimu kuonekana, na yeye atakuwa na simu yake. Mtume atakuwa na simu yake na yeye, au atakuwa na mtu, pana wanazuoni wako lakini hawana hatukui masimu, lakini pana watu watukulia simu, pana watu watukua masimu na namba yake. Madamu ni mtume, sote tukaltunao namba yake. Urongo, mtume uko hai. Wewe mwanachuoni tu wako namba yake zote unazo leo. Leo kuniuliza mimi namba ya Habib Umar hapa ninazo zote hapa nilipo. Na mwingine naye akamuuliza namba za mwanachuoni mwingine naye ambaye kwamba humtegemea anazo zote. Tanywa simu tu. Namba mtume. Mtume. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sisi katika hadithi ulizozitoa na maneno uliyoeleza tumefahamu kwamba haji ya Arafa kufunga ni tarehe 9 ya mwandamo wa mwezi wetu. Na wewe umesimama huko Arafa, hebu tueleze. Khalas, kusa kazi. Mtume tukamwambia funga mwezi wako au tufuate, nifuate mimi kwa siku hiyo leo hapa. Khalas, kazi kwisha. Si suala kwa ni nzito wanawaome mawatawasika hajaraj, maana alqamahum alhajar, kwamba leo mtume na leo humalika kwa leo tu. Leo hujibiwa kwa leo. Leo angeweko na leo angekuwa na simu basi angalimpigia tu. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Waliosimama haji kwa tarehe yao kule, Mwenyezi Mungu awabarikie na atakabalie.